Ya Bwana iwe nawe. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa 6 2018. Masomo yetu siku ya leo, somo la kwanza linatoka barua ya pili ya Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 15 na mstari wa 17 mpaka wa 18. Na somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 17. Nasoma Injili. Basi baadhi ya Mafarisayo na wafuasi wa kikundi cha Herode walitumwa ili wamtege Yesu kwa maneno yake. Wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tunajua kwamba wewe ni mtu mwaminifu unayesema ukweli mtupu, wala humjali mtu yeyote, wala cheo cha mtu si kitu kwako, lakini wafundisha ukweli kuhusu njia ya Mungu. Je, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la? Tulipe au tusilipe? Lakini Yesu alijua unafiki wao, akawaambia, mbona mnanijaribu? Nionesheni hiyo sarafu. Wakamwonesha. Naye akawauliza, sura na chapa hii ni ya nani? Wakamjibu, ni ya Kaisari. Basi Yesu akawaambia, ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Wakashangazwa sana naye. Ndugu yangu, kama tulivyosoma katika neno hili ulivyolisikia, kulikuwa na makundi mawili haya yaliyoenda kwa Yesu. Kwanza kulikuwa na makundi moja la Mafarisayo upande mmoja, na kundi ambalo lilikuwa ni wafuasi wa Herode au Maherode ambao walienda na kumuuliza Yesu hilo swali juu ya kulipa kodi au wasilipe kodi. Hili swali waliloliweka kwa Yesu, kulipa kodi au kutolipa kodi, lilikuwa ni swali la mtego kumkamata Yesu. Maana yake Yesu angelisema kwamba kodi ilipwe, akawapa jibu la ndiyo, kodi ilipwe. Maana yake wale wafuasi wa Herodi wangelifurahi kwa sababu kodi ile ilikuwa inawanufaisha taifa lile ambalo lilikuwa linawatawala Wayahudi ambao ni utawala wa kikoloni. Lakini kwa jibu hilo la ndiyo, maana yake Mafarisayo wangelichukia kwa sababu wao walikuwa ni Wayahudi raia ambao walikuwa wanatawaliwa. Lakini upande wa pili angelisema msilipe kodi, maana yake Mafarisayo wangelifurahi kwa sababu ni Wayahudi ambao walikuwa wataki kulipa kodi kwa watawala. Ila Yesu angeliingia matatani tena kwa upande huo, kwa sababu wale wafuasi wa Herodi wangelimuona Yesu kwamba anawafanya raia wasilipe kodi. Kumbe Yesu kusema ndiyo watu walipe kodi au kusema hapana watu wasilipe kodi, kwa makundi hayo mawili angeliingia matatani. Ni swala ya mtego, bado wanamtafuta Yesu hao watu. Lakini jibu alilitoa kwamba mpeni Mungu yaliyo ya Mungu na mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari ni jibu zuri sana, ambalo kwangu mimi kwa maisha ya sasa hivi tunayokuwa nayo ya kila siku, mimi ningelitafsiri hivi kwamba tutimize wajibu wetu kama raia kwa shughuli za serikali au shughuli kama ni mtu ni mwajiriwa, timiza wajibu wako vizuri. Lakini vile vile kwa vile wewe ni mtu unayemwamini Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri kwa mfano nchi yetu au hata nyie wengine ambao mnatufuatilia mko nchi nyingine, ninaamini nchi nyingi tunapata nafasi ya kuabudu. Kumbe shughuli za kidini zifanyike vizuri sana upande mmoja, lakini na shughuli kama za kuajiriwa, shughuli za kiserikali, timiza wajibu wako vizuri. Usije ukashindwa kutimiza wajibu wako wa kazi za kila siku za kawaida kwa kusema kwamba ninaenda kufanya shughuli za kidini, au usitimize shughuli zako za kidini ukidai kwamba muda wote unautumia kwa shughuli za kiserikali. Hapana, huko ni kutotimiza wajibu. Kwa mambo ya Mungu tuyafanye vizuri, lakini mambo ambayo ni ya kazi, mambo ya ajira, lakini vile vile na yenyewe tuyafanye vizuri. Wajibu wetu wa kidini tuukamilishe, na wajibu mwingine wa kawaida na wenyewe tuukamilishe. Na hii tujiulize kweli, wajibu wetu tunaufanyaje katika shughuli zetu za kila siku? Tunatimiza wajibu wetu vizuri, tunafanya kazi zetu vizuri, hatutegei au tunasubiri mwisho wa mwisho labda tupate mshahara. Lakini vile vile shughuli za kidini, labda kulipa zaka, kusali, kutimiza wajibu mbalimbali wa kidini, je, tunazifanya vizuri?
Pombe yote uyabalansi, yote uyalinganishe, yaweke kwenye mzani na mambo yaende vizuri. Uwe raia mwema, raia unayemtumikia Mwenyezi Mungu, raia ambaye ni mwema mbele ya Mungu, lakini na mbele ya serikali. Nikutakia kila lililo jema katika maisha yako ya kila siku na kazi zako. Baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.